Tulikuwa tumemwalika Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, na alikuwa amesha confirm kuja. Sasa akanitumia mjumbe rasmi ambaye amekimbia kwa haraka, amefika wakati kwenye ibada, kwa sababu ameniamsha, ngoja nikausome ujumbe wake. Nashukuru sana Baba Askofu Method Kilaini kwa niaba ya kamati ya maandalizi pamoja na taifa lote la Mungu, Jimbo Katoliki la Bukoba, kwa kunialika kushiriki sherehe ya kuwekwa wakfu na kusimikwa kwa Mheshimiwa sana Baba Askofu Jovitus Francis Mwijage kuwa askofu wa Jimbo la Bukoba. Kwa kuzingatia mapenzi na mahusiano mazuri nilionayo na viongozi na waamini wa Kanisa Katoliki Tanzania na Jimbo la Bukoba, nilifanya uamuzi wa kuanza maandalizi ya awali ya kuhudhuria sherehe hii adhimu. Hata hivyo, kama ambavyo Mithali ya sura ya 19 mstari wa 21 inasema, kuna mipango mingi ndani ya moyo wa mtu, lakini kusudi la Bwana ndilo linalosimama. Sijaweza kujumuika nanyi siku hii muhimu ya leo. Nimepata ratiba ya ghafla ambayo imenilazimu mimi mwenyewe kuwepo hapa Dar es Salaam. Hata hivyo, ninawatumia ujumbe huu wa salamu za upendo na kuwapongeza sana kwa kumpata Baba Askofu mpya. Kipekee kabisa napenda kuchukua fursa hii kumpongeza kwa dhati Mhashamu Baba Askofu wetu mpya Jovitus Francis Mwijage kwa kuaminiwa kushika nafasi hiyo nyeti ya kuliongoza taifa la Mungu, Jimbo la Bukoba. Namuomba Mola ambariki kwa kila alitakalo na atakalofanya. Mwisho, ninawasihi viongozi wote wa kiroho muendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Ninawaomba muendelee kushirikiana na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhimiza Watanzania wote kudumisha tunu za amani, umoja, mshikamano bila kujali tofauti za rangi, kabila, dini na siasa. Ninawatakia sherehe njema. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4. Tunamshukuru sana.